Ngoja nikuazime hii hapa. Unajua kuna wale washikaji wale wadau wao hawafanyi kazi, wana mtindo wanakaa kijiweni tu. Akikuona utasikia wewe mwanangu niungie jelo niongezee nikale chakula. Kwa kwanza umempa, unakuja tena kesho umetoka kazini kwenye mihangaiko yako nakutana naye tena. Wewe mwanangu da nimefeli jelo tu hapa niongezee nipige shoti. Umemuungia jelo. Sasa kuepuka ule mtindo wa kuombaomba jelo buku, unachokifanya wewe ukitoka jobu ukiwa unarudi, umeona, ukikutana nao tena akisema tu mwanangu naomba niungie jelo, toa ile jelo mkopeshe, mwambie nakukopesha 500, siku ukipata nirudishie. Sasa ukishamwambia nirudishie, kesho unajua hata yaani ukitoka kazini tena unavorudi akikuona anakimbia, kwa sababu si ulishamkopesha jelo. Au mwanangu unasemaje?
Bado hujafika.
Da, unasema Yani
na utafika. mpaka ufike, yani hapo bado.
Ndo kama hivyo. Kwa WhatsApp dao mwanangu, vitu kama hivyo vinafelisha sana washikaji. Kesho akikuona utaokoa jelo jelo zako na bukubuku zako, hata kupiga kizinga tena, kwa sababu si unamdai jelo.
Bado hujafika. Na utafika yani mpaka ufike.
hapo, Ah, sasa
yani hapo bado. Toka hapa. Sasa hivi deliver mpaka say number private. Inawezekana mteja. Ah, wateja wengine. Halo.
Halo baby.
Baby tena. Eh.
Mimi nishafika hapa Kawe.
Toba. Umefika wapi?
Nimefika Kawe uliponielekeza.
Ah, ile 30,000 niliyokutumia deliver ndio umefikia Kawe wakati mimi naishi Mbezi Beach.
Jesus is Lord.
Sasa mimi mbona nimeshikia huku Kawe jamani?
Sasa nani kakudanganya ukashukie Kawe? Mimi nimekuambia panda gari njoo mpaka Afrikana hapa Mbezi Beach jamani. Wewe unaendaje Kawe? Ah.
Jamani ndio nishafika sasa itakuwaje tena?
Bado hujafika.
Eh?
Na utafika.
Unasemaje?
Yaani mpaka ufike, yaani hapo bado.
Sasa unanichanganya bwana, hebu niambie mimi nifanyaje ili nifike huko?
Oya washikaji zangu we, niwape siri. Mimi mamangu kaniambia kitu kimoja, eti umri wangu umefikia wa kuoa. Jamani, hivi majukumu nitayaweza kweli? Da.
Nabile siyathanda.
Ikiwa Mungu amekupa fursa ya kuamka asubuhi ukiwa hai na pumzi yake unaivuta bure pasipo kutoa shilingi yoyote, ingia kwenye chumba chako au simama sehemu yoyote, shukuru Mungu kwa kumwambia asante kwa uhai ulionipa.
Leo kuna baadhi ya watu hawapo karibu yako kwa sababu hauna cha kuwapa, ila kesho watakuja kwako na kudai kwamba wewe na wao mmetoka mbali. Amini nakwambia.
Kila kitu huwa kinakuwa kinaanzia chini katika maisha. Mafanikio huwa yanaanzia chini. Kila kitu huwa kinaanzia chini. Hata watu unaona wana ghorofa leo hapa Dar es Salaam wanaishi kwa kutanua na kwa kula bata kwa sababu walianzia chini. Isipokuwa kaburi peke yake ndio huwa linaanzia juu. Linamaanisha hitimisho lako. Chukua hiyo.
Ndio maana tunawaambia msige kila kitu mkafikiri ni staili. Kuna watu mmeiga magei mkafikiri staili mpya. Kumbe wenzio wanatangaza. Kuna magei wale ambao wanavaaga suruali hazina ushirikiano na kiuno. Yaani unakuta suruali imeshuka kabisa, yuko hapa. Yuko anatembea. Unafikiria ni katakei. Unaelewa neno katakei? Mnafikiri maneno ya kawaida tu. Kei mnaifahamu.
Hapo at the spot njaa inatokea hapo hapo hapo, Nywele zinafumuka hapo hapo. Hapo hapo anaishiwa viatu. Hapo hapo kuna party ya birthday inatokea. Hapo hapo, yani kila kitu at the spot. Unajiuliza sasa, tusingekutana usingekula, tusingekutana usingesuka, tusingekutana ndo usingelipa renti, ndo usingelipa stima, ndo usingejiunga bando, yani hapo hapo. Hai. Jamani, ndio maana kuna wengine mabinti mnasema mimi napata mchumba wananiacha, mchungaji niombee. No, sio kwamba una mikosi, huna mikosi, ila umezidisha mizinga. Unaifahamu mizinga? Mabomu.
Ila vijana wa leo
Punguzeni mizinga.
Inaumiza sana pale unapokuwa una mgonjwa alafu unauguliwa hospitalini katika familia yenu, alafu yule mgonjwa mnajitahidi sana kupambana apone, lakini kuna mtoto wa mjomba, kuna mtoto wa baba, si kuna mtoto wa baba mkubwa, wote wana pesa na wana mali na wamejaa, wako sehemu fulani, wanaishi maisha mazuri, lakini siku mgonjwa wenu anapofariki ndipo unaposikia kauli zao, mimi nitachangia jeneza, mimi nitachangia sanda, alafu mimi nitatoa gari la kusafirishia. E bana, sikilizeni wabongo, tujitahidi sana kuwathamini watu wetu. Hivi wewe mwanaume unaelilia mapenzi tena mpaka posti zako tunaziona mtandaoni, machozi yanakudondoka kwa ajili ya mapenzi, lakini mama yako mzazi anapofariki eti hautoi chozi lolote wala hulii. Katikati ya jamii unasema unajikaza. Wabongo bwana, niacheni kidogo.
Baza baza, samani.
Nini sasa?
Mbona haraka haraka asubuhi na taulo?
Sasa kama umeniona na taulo, mimi naenda zangu benki kutoa zangu hela. Shida nini hapo?
Mbona sioni kama pameandikwa CRDB wala NMB?
Sikiliza mdogo wangu, kila mtu anaenda benki kwa matakwa yake. Kwa mimi nina zangu benki, kwa hiyo hapa nina kadi hizi mbili, NMB na CRDB. Kwa hiyo kadi yoyote naweza nikatoa hela. Kwa hiyo niache niende benki kwanza.
Na hiyo ndoje?
Sasa ndoo nimechukua kwa sababu ya kuwekea hela zangu.
Sasa
Hela zangu ni muhimu.
Mbona ulishika na hapa tena?
Sasa kushika hapa si nilishika wallet kama ina kadi au haina. Nimeangalia kwa kwamba wallet ninayo, je, ina kadi zote mbili ndio nilishika hapa. Tafsiri hujaelewa nini? Niache kwanza niende zangu benki nikatoe hela. Wewe mwenyewe unataka hela za matumizi mshezi ni? Hebu acha asubuhi asubuhi kutukera watu tunapokuwa tunaingia benki. Hii ni kwa ajili ya wadada wote. Yaani wadada wote walioko mjini, vijijini. Mapenzi yanauma jamani. Yaani mapenzi yanauma, yanauma kinoma noma. Unalipa kodi ya nyumba, unamgharimikia huyo mtu, unahangaika huyo mtu, simu kali unamnunulia, lakini bado inafika sehemu mtu anakusaliti. Hivi hivi wewe mwanamke unawezaje kunisaliti? Yaani unanisaliti, shida nini? Eh? Yaani shida nini? Yaani unajua mpaka saa nyingine na kera inaumiza. Eh? Unatoa visenti vyako unajiungaunga mtoto wa watu chalambe chalambe nyingi, unapita kwenye ugumu. Alafu bado unakuta mtu bado anakufanyia iana. Eh? Jamani, mapenzi yanauma, yanaumiza tena sana. Usicheze na hisia za mtu jamani, kwenye moyo wake. Usimuumize mtu. Yaani kama wewe umepangwa kuumizwa umizwa na wengine, basi usitafute ule kuumizwa kule unamletea tena mwenzio. Ifike sehemu tuangaliane, tuoneane huruma. Mtu anavyojitoa kwa ajili yako, sawa. Alafu kingine kinachonikera kabisa, unakutana na mtoto wa kike mzuri mtandaoni, ile umechati tu kidogo na 2000 ya bando. Eti oh, hapo tutachati hadi WhatsApp na kutumia. Jamani, na nyinyi mnatuchosha. Yaani mnatuchosha. Yaani mimi sijaja kwako
Tuchati na wewe labda nataka nikutongoze, sikutongozi. Ndio kwanza tu nimekupa tu hai. Unatuma message. Naomba unisaidie nitumie shilingi 2000 tuchati vizuri WhatsApp. Mimi nimekuomba namba ya WhatsApp. Afu FB mna mtindo huu. FB jamani, FB hata kama ndio ya wanyonge ya watu ambao hawana hela, lakini sio mnatudhalilisha. Yaani FB inakuwa kama ni mtoto wa kike ambaye anamtesa mwanaume. Mambo gani? Tunateseka kwenye mapenzi na FB mtutese. Instagram mtutese. TikTok mtutese. Filters ndio filters zimekuwa nyingi, basi wengine ndio wanajiona kama wazungu hawafi. Mnatuchosha jamani, dada zetu, hebu jitahidini basi saa nyingine. Unakuta dada yuko TikTok pale kajiachia anajitikisa tikisa kiuno, nani akuone? Nani akuone? Wewe unadhani hata kama mimi nikikuona nakupeleka wapi? Jitahidini kutunza mali za waume zenu wa baadaye. Mnatuuzi sana. Yaani jamani, mapenzi yanatesa lakini na mitandao inatesa. Yaani nachoka jamani. Hizo kwenye mapenzi.
Yaani hapo bado hujafika.
Kwa hiyo wewe unafurahia mapenzi
na utafika.
Sasa mbona sielewi?
Yaani mpaka ufike. Toka hapa.